Penzi huwa alijifichi. Huyu bwana anaipenda sana Yanga. Yaani kahangaika, kazunguka, kaamua achague timu, kaichagua Yanga. Na akasema akifundisha Yanga
Kwa sababu ndio timu ambayo
Na akamtaja Mayele kwenye
na akamtaja Mayele kwenye kosi chake. Kaa kipendacho roho. Hapa sisi ndio kazini.
Mayele wa Pyramids ndio nilomtaja hapa.
Okota. Sikiliza kaka. Pata mshahara wako. Mkataba ukiisha njoo nyumbani kaka.
Sasa mimi nikija utafanya kazi gani pale kaka?
Ziko nyingi.
Aha.
Pale niko mimi, yuko Priva.
Au na wewe utaanzisha TV yako?
Ziko nyingi.
Zamu yako sasa.
Bwana,
Karibu sana.
kuna ujinga.
Bani ondoke au nibaki?
Kwanza kabisa niwapongeze sana waandaaji wa hii tamasha. Wameandaa tamasha zuri kweli kweli. Zuri kweli kweli. La pili niwapongeze sana mashabiki wote wa Simba na Yanga hapa Makunduchi. Hakika wameitikia vizuri kweli kweli na mwamko umekuwa mkubwa. Kwa sisi watu ambao tunafuatilia mechi sana za mtaani, leo ni kama tulikuwa tunaiangalia Ndondo Cup hapa Makunduchi. Watu wamejaa, watu wanamzuka, watu wana vibe. Lakini la tatu niwapongeze sana makocha timu zote mbili, lakini pia wachezaji zote mbili. Kuna vipaji vikubwa sana tumeviona. Tunaona kwenye timu zetu kubwa zinastaa kupata wachezaji vijana. Hapa tumeona quality nyingi za kutosha. Kwa hiyo niwapongeze sana makocha ambao wameandaa hizi timu, niwapongeze viongozi, lakini niwapongeze sana wachezaji ambao wamejituma leo kuhakikisha mechi imeisha kwa sare ya 1-1. Kubwa na la msingi ambalo mimi kama kocha wa Yanga nitakwenda kuliboresha ni kuhakikisha na kuwa na bajeti ya mwamuzi. Ni kitu ambacho leo nilikuwa sina.
kwa umezidiwa,
Leo wachezaji wangu wamecheza 11 na bwana wa 12. Mwamuzi kabisa nimemfuata ananiambia kaka nina maelekezo. Wewe posho yangu ipo huku. Nimemfuata akaniambia. Kilichobakia nikawa naomba Mungu, Mungu nijalie nishikie aibu yangu. Mechi imeenda kwenye penalti. Imefika kwenye penalti tumekubaliana na waandaaji. Hii mechi isiishe. Zikifika 10-10 tupige wasemaji. Sio unakuwa na mdomo mrefu mpira hujui. Tupige wasemaji, kajivunja.
akasema umevaa kanzu.
Kajivunja huyu. Bana mimi penalti siwezi zirudiwe. Mimi nitaka tupige si wasemaji, makocha tuamue leo pambano hili, kakimbia. Sasa nimwambie ndugu yangu Ahmed, kifo kina tabia hiyo. Unaanza kuzidiwa leo, unatundikiwa drip, kesho unakaa unacheka uko mzima. Kesho kutwa kinarudi tena. Mama atakuja hapa. Mama akija mechi itarudiwa. Mechi ikirudiwa ndio zile itaondoka na roho yao kaka. Ni swala muda tu.
Itaenda kwenye penati,
Penalti leo kwa niwapongeze sana waamuzi kwa pembeni wale. Yule Kibendera amehakikisha goalkeeper wa Simba alikuwa hatoki.
hajatoka kwenye mstari kipa.
Simba hawana chochote penalti zaidi ya kipa kutoka. Refa kila muda yule pembeni Kibendera anamfuata. Dogo kwa makini. Dogo kwa makini anabakia, akibakia kamba.
Kwa hiyo akitoka tu mmeisha.
Tungeisha. Hawa kipa angetoka tungeisha. Lakini refa alihakikisha amekomaa, kipa hakutoka.
Ahmed Amoja
Mechi imeisha 1-1.
Kama ulizidiwa, ulikuwa unaomba mpira uishe, unamwambia refa maliza mpira tunakaa mbali.
Hapana.
ulimfuata kipa, watu wakajiuliza umepeleka maelekezo, umepeleka
Nilienda kumpa motisha. Penalti ya 8.
Irizi. Irizi.
Penalti ya 8
Alipeleka irizi.
lakini inaonekana kama maji alizidi unga baada ya kupeleka motisha na akafungwa tena.
Alipeleka hirizi. Tumia neno hirizi
nilipeleka motisha.
Ambayo ni nini?
Ni hela.
ambayo ndani yake kuna
Ukamwekea mguuni.
Nikamwekea mguuni.
hirizi
Nikamwambia kipe penalti ya 9 hii daka kwa heshima yangu, nimetoka mbali.
na jadaka. Yaani yeye Motisha na hirizi na jadaka.
Kweli?
Walikuwa wangapi golini?
Yeye Motisha na hirizi na imepita.
Kwa hiyo watatu. Ali, umesikia?
Nasemaje? Mkuu wa nchi atakuja Makunduchi hapa. Tutakwenda kulizindua tamasha letu la Kizimkazi Festival. Na wahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, na wahakikishia mashabiki wa Yanga, leo nimejifunza pakubwa. Hii mechi kuisha 1-1, mimi ndo nimekosea. Bajeti ya maamuzi nilikuwa sina kwa dakika 90. Na ndio maana mechi imekuwa ngumu sana kwangu.
Basi
Mechi ya marudiano nakuja kivyote vyote sasa. Nakuja kamili.
sisi hatuna shida.
Matunda nilikuwa sina wasiwasi, mimi na nyanda.
Si unasema waamuzi?
Dakika 90.
Interview iwe fupi.
Dakika 90.
Sisi ni waamuzi. Umezidiwa kwenye waamuzi? Sawa. Mechi ijayo
Ndio.
center referee awe Hersi. Line 1 Arafat. Line 2 tafuta mjumbe wowote wa bodi hapo. Mlete Gulam yule mbunge wa Manonga. Center nani we fourth official Privadinho.
Alafu inakuwaje?
Ni kunyoe mbele yao. Limesha.
Nasemaje?
Ali Kamwe, tuambie kuhusiana na kiwango cha yule goalkeeper na unamfananisha kama goalkeeper gani wa Yanga?
Huyu hapa hajui anachokisema. Kwenye timu yake tayari nishasajiliwa watu wawili hapa, mpira uvoishe. Kwenye timu yake nimesajiliwa sio hawa. Finali atakutana nao hapa. Siwezi kuwataja hapa. Mimi najua mpira na najua fita za boli. Ana wachezaji wake wawili tu ambao walinikwamisha pia leo.
Nishamalizana nao hapa. Nimewachukua kwenye timu yangu. Kwa mechi ijayo mtaona watu wawili ambao walicheza leo huku wapo kwangu. Na hiyo nikiboresha na bajeti ya mwamuzi, dakika 90 hazimaliziki.
Sawa, tuambie kuhusiana na golikipa wenu.
Dakika 90 mimi sijaona mchezaji yoyote wa Yanga wa kumsajili.
Yule Mayele.
Golikipa wenu anaonekana kwa bora sana, unamfananisha na golikipa gani?
Mayele wetu alofunga goli, Mayele wetu.
Ah, wa Pyramid.
Ana viwango vikubwa
Wewe hujaelewa.
Ah.
Ameona wachezaji wawili wa Simba kawasajili.
kabisa. Tayari shughuli imeisha.
Mimi dakika 90 sijaona mchezaji hata mmoja wa Yanga wa kumsajili.
Matokeo matokeo ngapi ngapi wakati hamna mchezaji?
Amesema atakuja na motisha ya refa.
Moja.
Sio moja moja moja, umechomoa wewe. Bora saa moja ionekane kama umepata goli.
Ehe, la kujifunga.
Ulijifunga? Eh baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani wewe?
Shemalon si umedundadunda ukampita.
Ukuta ukaingia upepo. Yale yale ya Manungu. Eh bana, ndugu zangu, tumefurahi, kipa anajua sana yule.
Hujatuambia kuhusiana na kipa yule.
Tumefurahi sana, tumekuja hapa, tumeenjoy. Inshallah tutarudi kwa ajili ya fainali hapa na tutachukua kombe kulipeleka Jangwani. Ni swala la muda tu hili.
Finali mbele ya mama hiyo. Hapo ndo utauona ubora wangu.
Leo ulikuwa upo bora.
Utauona unaongezeka mbele ya mkuu wa nchi.
Sawa. Usiongeze budget. Acha mimi ni boost kidogo kwa mwamuzi. Maana ukiongea hivyo
Semaji, ule wimbo ulikuwa unamsikilizisha alisikiliza? Ule wimbo ule.
Alicheza sio kusikiliza tu.
Alicheza.
wimbo gani?
Si ule kwenye boti nini?
Mnyama.
Alikiba aliandaa ile nyimbo special kwa ajili ya Yanga.
Mmeumia.
Katikati
Watu we.
ya safari mabwana hawa wakagundua msanii wao mkubwa ni yule bingwa wa majeneza. Wakaona show itakuwa mbovu. Bingwa wa majeneza. Wakaenda kuzunguka mlango nyuma, wakamfuata Alikiba. Wakamshawishi, bwana Alikiba huko ameshaingia mtu mkubwa huko, njoo kwetu. Kiba alivyoenda upande wa pili akasahau kuedit ile nyimbo. Kuna vitu amesahau kufuta.
Kama
Kuna kipande kinasema makombe mengi. Nikamuuliza makombe yao yapi? Ya chai makombe gani? Ukizungumzia makombe unazungumzia wapi? Ndio ujue nyimbo ilikuwa wapi? Walivyozunguka Kiba akasahau kuedit.
Basi tunawapa na hiyo nyimbo.
Nyimbo hatuwezi kuimba nyimbo.
Chukueni. Nyinyi sinatonea donge.
Hapana. Sisi tulichokifanya.
Tofauti ya Alikiba na wasanii wengine. Wasanii wengine wanachukua nyimbo zao zile zile, wanazibadilisha tu. Sijui umeelewa eh?
Hujui wewe. Wewe umesikia anthem ya Mario, Yanga anthem? Check kusikia wewe.
Wanatoa tu baba mimi nataka, wanaongeza ongeza kidogo. Sasa Alikiba anaweka nyimbo mpya.
Umeisikia wewe anthem ya Mario? Umeisikia anthem ya Mario?
Umecheza lakini kaka,
Sikucheza. Sikucheza.
ulikuwa unatingishika.
Huko ni kutikisika, sio kucheza.
Imeingia.
Wewe ulifanyaje?
Na alichomekea
Kitu gani?
Wakati nakupigia nyimbo ya Mario, ulifanyaje?
Nyimbo gani? Nyimbo gani?
Ulifanyeje?
Nyimbo gani?
Alichomekea huyu kwenye boti kama Max Nzengeli kachomekea, akaniambia ndugu yangu nimeenjoy.
kama Max Nzengeli mzee.
Achomeke aka.
Hii nyimbo kali ndio vile swala la muda tu. Ipo kazini ndugu yangu.